Tuna swali hili la wasichana. Wasichana, ili swali ni kwa upande wenu. Tulisema maswali yako matatu kwa wasichana, matatu kwa wavulana na moja la kugombania. Mbona hamwongei? La kufanyaje? Swali kwa wasichana lasema, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana watoto wangapi? Utaje idadi yao pamoja na majina yao. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Una sekunde 40.
Kwa majina anaitwa Saba Fadhili Omari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto saba, watatu ni wavulana ambao ni Abdullahi, Qasim na Ibrahim, na wasichana ni wanne ambao ni Fatma, Ruqayya, Umu Kulthum na Zainab.
Mashaallah, mashaallah, jazakallahu khair. Tunaendelea sasa, tunahamia upande wa wavulana, tunahamia upande Mtume asemaje? Arrijalu kawamuna ala. Kwa hiyo wavulana msiniangushe, sawa eh? Haya, wasichana swali hilo wamelipata na sekunde hazijakwisha, hivyo tunawapa maksi 5 kamili. Wavulana sasa, swali linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa wapi? Amepewa utume wapi? Amefariki wapi? Amezikwa wapi? Naam, naam, Sheikh, jitambulishe majina yako kamili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Nurani Ali Juma. Nina swali, nitaka kujibu swali.
Ndiyo, jibu. Dakika zinakwenda.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Maka na alipewa utume Maka na alikufa Madina na alizikwa Madina.
Mashaallah, bado kidogo tu, bado ilikuwa sekunde moja tu alikuwa. Kwa upande mpaka dakika hii mchuano unaonekana ni mgumu, maana wote wapo sawa, hakuna ambaye ametoka ndani ya muda. Tunaendelea sasa, ni upande wa wasichana. Upande huu ni wa wasichana. Sasa swali linasema, wasichana mwanisikiza eh?
Ndio.
Swali linasema ni mwezi gani ambao ni lazima kufunga? Ndio, tujibie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Imara Abubakar Toha. Mwezi ambao ni lazima kufunga ni mwezi mtukufu Ramadhani.
Mashaallah. Wavulana, nimesema mwanzo hapo, nyinyi ndio viongozi. Haya sasa, swali lenu hilo wavulana, kumradhi wavulana, sasa swali lenu ni nabii gani aliyetiwa katika kisima? Mmelisikia swali eh? Ni nabii gani ambaye alitiwa ndani ya kisima? Ndiyo mzee, tuambie. Nani? Tuambie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Samiri Juma Msafiri. Nabii ambaye alitumbukizwa kwenye kisima ni Nabii Yusuf alayhi salam.
Mashaallah, mashaallah. Hii ni maana halisi ya kuwa walimu wa madrasa hii wanafundisha kweli kweli, si kwamba ni mtu fulani tu ajua kwa sababu Mungu kampa. Hapana, na kusomesha nako kwa walimu ndio kunasababisha changamoto kama hii, kwamba kila mmoja utakayemgusa katika swali hilo, swali utakaloliuliza wao wanalijua. Hivyo mliokuwa mbali mwatizama video hii mjue kwamba kuna madrasa huko Mwananyamala Koma Koma inaitwa Madrasatu Shamsul Huda chini ya Sheikh Muhammad ibn Mujahid na mwalimu Ustadh Muhammad bin Sheikh Mulha bin Mi'raj. Tunaendelea na maswali. Swali sasa, swali hili linalofuata ni kwa upande wa wavulana, si ndio eh?
Huu ni upande wa wasichana sasa, ndio eh? Swali la upande wa wasichana linasema Lailatul Qadri, sawa, inapatikana mwezi gani? Ndio, jitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saba Fadhili Omari. Lailatul Qadr inapatikana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kauli iliyokuwa na nguvu inasema Lailatul Qadr inapatikana mwezi 21, 23, 25, 27 na 29. Ibn Abbas anasema Lailatul Qadr ni mwezi 27. Ilivyokuwa bora ni kuswali mwezi mzima kwa sababu lazima upate Lailatul Qadr.
Mashallah, mashallah. Wasikia hivyo ni vitu kutoka kwa Ustaz Muhammad bin Sheikh Mulha bin Sheikh Miraji, akisomesha maana ya kuwa wanajiamini wanafunzi wanajibu maswali kwa usahihi ni kwamba wanasomeshwa kweli kweli. Mpaka dakika hii inaonekana kwamba huyu upande huu unaoitwa wasichana umemaliza maswali yao matatu na wamekusanya kwenye maksi 5 katika kila swali, wana maksi 15. Sasa tunamalizia upande huo wa wavulana. Haya, wavulana, hili ni swali lenu. Wavulana, hili ni swali lenu. Takbir, takbir. Swali linasema ni nabii gani alikuwa na maradhi makubwa? Ni nabii gani alikuwa na maradhi makubwa? Ndiyo, tuambie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Mrani Ubaya Salum. Nabii ambaye alikuwa na maradhi makubwa alikuwa anaitwa Nabii Ayubu alayhi salam.
Mashaallah. Cho maliza mgogoro kati ya wavulana na wasichana, nani bora? Sababu wote wamesoma darasa moja na wamefundishwa na mwalimu mmoja. Maiki naiweka chini, maiki hiyo ipo chini, mmoja atachukua, sawa eh? Maiki hiyo ya. Maiki hiyo utakapochukua, atakayeichukua hiyo maiki ndiyo atakayejibu swali, sawa eh? Na hesabu mpaka tatu, sawa eh? Hiyo maiki niisogeze vizuri ili kila mmoja aweze kuichukua maiki hiyo na kujibu hilo swali. Hili swali narudia tena, ndiyo swali ambalo litatoa mzizi wa fitna kati ya wavulana na wasichana. Ni nani ambaye, sawa, yupo chap katika kufanya mambo, yupo chap katika kujibu maswali, sawa eh? Na hesabu hadi tatu. Tunaelewana?
Ndio.
Tunahesabu hadi tatu. Wahid, wahid. Hebu turudie kwanza. Na hesabu hadi wahid, wahid, ithnain, thalatha. Aliyepata ameonekana na tunakwenda kumuuliza swali. Haya, inshallah sogea karibu ili tukuulize swali. Sasa nadhani akikosa atakuwa amewapotosha wenzie, amewaharibia wenzie, na akipata yaweza ikawa wao ndio washindi wa pambano hili. Sasa hilo linategemeana na yeye. Kuna sekunde 40 tu za kujibu hilo swali. Swali linasema baba yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiitwa nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Nurati Tabai Jumanne. Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abdullah.
Mashallah, mashallah. Endelea. Sasa Kwa mujibu wa muda na mambo kadha wa kadha, tunamaliza leo. Tumeona hapa Madrasatu Shamsul Huda kuwa watu wanafunzi wa madrasa wanasoma kwelikweli, wanajua, wanajibu maswali kwa ufasaha. Hivyo kwa ambao wanaona wana wao wanahitaji kusoma, wanakaribishwa waje wasome, kwani hapa ni kituo cha elimu. El Hashemtv tunasema chemchemu ya elimu na burudani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.